Alfayo Kombo ambaye pia amesema na wananchi kuhusiana na mustakabali wa afya ya umma humu nchini ambao sasa inaonekana kuwa mashakani ikizingatiwa kwamba wahudumu wa afya wamekuwa katika mgomo kwa majuma matatu sasa, na wauguzi nao pia wamejiunga katika mgomo huo kwa siku ya 9 sasa. Tujue wananchi wanaathirika kwa njia gani. Kombo?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Nipo hapa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Nyamira ambapo nazungumza tuna baadhi ya wagonjwa ambao au wale ambao wameleta wagonjwa wao katika hospitali hili kuweza kupata matibabu, ili watueleze mgomo huu wa uuguzi ambao unaendelea utakuwa umewaathiri kivipi na je, wanaona hali ipo vipi kwa sasa. Tutakuwa nakaribisha ufika hapo, tuambie jina lako ni nani na mgomo huu wa wauguzi ambao unaendelea, je, unawaathiri kivipi nyinyi ambaye mnaleta wagonjwa hapa katika hospitali hii?
Kwa majina ni Elijah Rioba Momanyi. Hii mgomo imetuathiri sana bazaa kaa wagonjwa wao tunaleta hapa kama wahudumu wa bodaboda. Tunaona hospitali yetu haifanyi kabisa. Maana yake wakati tuliwasili hapa mwendo wa saa 11 hadi saa hizi ndio tumepata huduma. Saa zingine kuna wagonjwa wale wanaonekana kwa hali mahututi hawahudumiwa kabisa. Hasa hata kaa gavana wetu wa Nyamira, najua hii ndio wakati tunafaa kumuona akizungumza live, lakini hatumuoni kaa gavana wetu. Yangu ni hayo madogo.
Pengine nikuulize, kutoka siku ya Jumatatu huduma umeona zimekuwa zikitolewa vipi?
Jumatatu walikuwa wanajaribu lakini leo hasa leo hatuoni huduma yoyote yenye wanazingatia.
Kwa hivyo ombi lako ni lipi kwa serikali?
Serikali surely kama president wetu William Samoei Ruto anafaa hii ndio wakati anafaa kutusaidia sana hasa hapa hospitalini.
Hii mgomo sasa, leo nimekuja nimeleta mama hospitali, na vile sasa mgomo iko ya madaktari, hakuna huduma yoyote yenye inaendelea Nyamira hapa. Sasa watu ni kuzurura, madaktari wanakuja mmoja akienda. Sasa wagonjwa tunaona wanaendelea kusumbuka sana, wanakuja wakirudi nyumbani. Kwa hivyo tumeumia sana, tunaomba hii mgomo serikali iingilie ndani iishe.
Kwa majina naitwa James, natoka sehemu za Mawawa. Nadhani madaktari kugoma ni vile hawajapata haki yao. Kama serikali ingekuwa imewajali, wangekuwa hawana mgomo kwa sasa. Hiyo ndo maneno yangu machache na niko nayo.
Pengine unaona kwamba huduma za afya wewe kama umekuja kuzipata hapa katika hospitali ya Nyamira, unaona ziko vipi kwa sasa?
Kwa sasa hata ingawa sijafuatilia sana, sidhani kama wako sawa. Sidhani kama wako sawa sababu mimi nimekuja nimetembelea mgonjwa lakini sijafika ndani. Ningekuwa nimesema chenye nimeona lakini bado sijashuhudia vile.
Licha ya huduma hizi kuendelea kutolewa kwa upole hasa katika hospitali hii ya rufaa ya Nyamira, ni ombi la wakazi hawa kwamba maafikiano yataweza kuafikiwa licha ya gavana wa kaunti ya Nyamira na miungano hii ya wauguzi na maafisa wa kliniki kufanywa hii leo mwendo wa saa 8 ili kuweza kufikiana na jawabu la kudumu ili kuweza kukomesha mgomo huu ambao unaleta hasara. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 kutoka hospitali ya rufaa ya Nyamira.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari Alfayo Kombo hapo akizungumza tu na wakazi wa Nyamira.